Habari yako mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu kwa mara nyingine tena katika kuifuata hili ambalo liliweza kujitokeza hivi punde katika vyumba vyetu vya TV Mwana Wekaya, ambapo tunakuletea kabisa jambo lingine ambalo liliweza kupita huko nchini Marekani, ambako hatua ya rais wa Marekani Donald Trump ya kusitisha misaada yoyote kwenye baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyokuwa ikitolewa na Marekani misaada kadha wa kadha imeongeza hali ya wasiwasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mamilioni ya wakimbizi walikuwa wakitegemea misaada hiyo kutoka nchini Marekani. Afisa kutoka Umoja wa Mataifa Bruno Lemarquis amenukuliwa akisema kuwa nchi ya DRC ilikuwa ikipokea asilimia 70 ya misaada ya kibinadamu kutoka nchini Marekani. Uamuzi wa Trump umesababisha upungufu mkubwa wa mahitaji muhimu kwa wakimbizi. Afisa huyo ameongeza kuwa kwa mwaka 2024 pekee yake DRC ilipokea dola milioni 910 kutoka nchini Marekani pamoja na misaada mingine kwa waathirika wa mapigano kati ya majeshi ya serikali ya Kongo na waasi wa nchi humo, lakini pia na makundi yenye silaha, lakini pia sasa hivi na vita vinavyokumba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa waasi wa M23 ambao wanaendelea kuyumbisha usalama katika nchi hiyo. Hivi tutegemee kabisa usitishwaji wa misaada hiyo utaleta changamoto kubwa kwa wakimbizi ambao wanaendelea kukimbia makazi yao huku wakiwa hawana mpango wowote na mwelekeo wowote wa kupata misaada, huku ilikuwa ni hatua kubwa ya Marekani kuendelea kusogeza misaada yake katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Niite mimi mtangazaji wako Eric Nelson ambaye anaendelea kupaza sauti kupitia TV yetu Mwana Wekaya. Usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, usikose kabisa kugusa kile kikengele cha bata ili uwe wa kwanza kabisa kupata matangazo yetu kila tunapoachia. Asante sana kwa usikilivu mwema. Mimi nakutakia utazamaji mwema.